Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva wa malori makubwa yanayofanya safari zake ndani na nje ya nchi wamesema kitendo cha serikali kuwataka wamiliki kuongeza mishahara yao kitawasaidia wao kuondokana na changamoto nyingi zinazowakabili katika kazi yao hiyo. Moja ya changamoto kubwa inayotajwa kuwakabili madereva hawa ni pamoja na mishahara midogo inayoanzia shilingi 200,000, ukiachilia mbali changamoto mbalimbali wanazokutana nazo safarini, ikiwemo suala la kufanya kazi bila ya kuwa na mikataba, ilhali wanaendesha magari ya thamani kubwa yaliyobeba bidhaa zenye thamani nyingi za fedha.
Hela tunazopata ni ndogo mno, hazilingani na kitu kazi tunayoifanya. Kazi tunayoifanya ni kubwa, lakini pesa imekuwa ni ndogo na matajiri wamekuwa wanabana sana, na serikali yenyewe naona kama imewaachia, hata iwaangalii kuwa bwana hawa watu wanaishi vipi wala vipi. Mikataba imekuwa ni mikataba ya majina tu. Hata wanaosema wana mikataba, ukienda mikataba yao sio mikataba. Ule ni mkataba wa sheria ya tajiri tu, sio sheria ya kazi nzima. Kazi ya udereva ni kazi kubwa sana. Watu wanaenda sehemu nyingi, kuna matatizo mengi, changamoto ziko ni nyingi kwa hawa madereva. Kama tunavyosema hiyo mishahara, kuna barabarani huko, matajiri wenyewe wengine hawajui kabisa kama mashida zinazopatikana huko. Tunatoka nchi za watu, kuna shida tunazipata huko nyingi tu.
Cha msingi ni kwamba serikali itakiwa ijaribu kuongea na wamiliki, wajaribu kutuangalia, maanake kwanza uko njiani, kwanza changamoto za na manini matrafiki, utatoka hapo utafika hapo unatoa hela hapa, ukifika utaangalia gari iko safi. Sio ukiangalia kama hii gari hapo ina tairi zote ni mpya, unafika mara yote nakwambia tairi ni mbovu au gari ni mbovu. Sio ukiangalia gari kama haiwezi, haina ubovu aina yoyote hapo, kwambia wewe acha 5,000 uondoke. Yabidi sio unaamua tu unaacha uondoke, kwa sababu ukiangalia utakaa pale mpaka saa ngapi? Alafu ukiangalia gari kama inaenda kwa time,